Hizo terminal hizo.
Unauona?
Tena ndugu zetu waandishi wa habari, mchana wa leo saa 7 kasoro dakika 18, wakati tunaendelea na taratibu wa kurekebisha eneo letu la Msamvu ambalo lilipata hitilafu kidogo ya transformer kutoka yenyewe bila indication. Wakati tunaendelea kufanya hiyo kazi, tulisikia mlipuko kwa ikiwa ndani ya control, lakini mlipuko ule ulitoka pamoja na transformer letu ambalo ndio inalisha mkoa wetu wa Morogoro. Baada ya pale moto ulianza kutoka kwenye transformer na ndani. Kwa hiyo tuweze kuwasiliana ndugu zetu wa idara ya zimamoto kwa ajili ya kuweza kutusaidia kuzima umeme, amini moto ambao uko unaendelea. Tunashukuru sana kikosi cha jeshi cha Mzinga na jeshi la zimamoto la mkoa wa Morogoro. Damage iliyotokea mpaka sasa hivi hatuwezi kuestablish. Ni wakati mgumu sana sana kwa sababu kwa bahati mbaya kwa kituo hichi tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka jana ilipatikana incident kama hii, lakini sasa hivi imetokea tena. Hatuwezi kuestablish damage ambayo imetokea kwa sasa hivi, lakini wataalamu wanazidi kuongezeka. Watakuja ili tuone kujua kama ni hasara ni kiasi gani imepatikana. Lakini kituo hichi kilivyotoka kimesababisha eneo kubwa la nchi yetu ya Tanzania kukosa umeme, na sasa hivi tumeanza kuhakikisha kwamba umeme utarudi kwa maeneo mengi ya Tanzania. Kwa hali ilivyo sasa hivi kwenye kituo chetu hatutaweza kutumia hiyo control room kama ilivyo, kwa sababu kuna zile control cable nazo zimepata damage. Kwa hiyo tutapata umeme kutoka Kidatu kwa kutumia Mikumi feeder ambayo italisha wilaya ya Kilosa yote na sehemu ya manispaa ya Morogoro. Lakini umeme mwingine tunapata kutoka